Badala ya kunyanyua weight kwa nusu mweke shemeji hapo kwenye mgongo, fanya naye squats. Shemeji ana kilo 62, wewe fanya naye squats hapo sasa, wewe shemeji nione kama je uwezo unao.
Naona unafanya mazoezi na baadhi ya wachezaji Chama, lakini pia Pacome. Nimeona Chama akiwa tayari ameshajiunga Yanga, ndio nimeona ukiwa unafanya naye pamoja na Pacome. Natamani kujua safari yenu, mlikutana wapi na mlianza lini na ilikuwaje?
Kwanza kabisa mimi nilianza na John Bocco. Nilianza kumtrain John Bocco wakati yuko Simba. Kwa nimemtrain John Bocco miaka nyuma. Baada ya hapo nikamtrain Chama wakati yuko Simba. You understand? Baada ya hapo ndio Chama yuko Yanga, nimeanza kumtrain Chama, nimemtrain Pacome, na mtrain Mohammed Hussein pia Tshabalala. Yes.
Okay. Umeona wawili.
Kwa sio tu wapo hujafuatilia tu nyuma. Nimeanza na John Bocco. Huko nyuma alikuja Chama wakati yuko Simba pia nikaa namtrain kabla hajahamia Yanga.
Wachezaji gani wengine ambao unafanya nao mazoezi?
Hao watu wa muhimu, lakini wengine wanakuja. Kuanzia wiki ijayo watakuja wengine wengi tu wa timu mbalimbali tofauti tofauti. Yeah.
Sawa. Kufanya mazoezi hii kuonekana unafanya mazoezi na Pacome, kuna mechi moja, kuna mazoezi ulikuwa unafanya nayo, kwa unamsukuma alafu akawa anakaza.
Yeah.
Na ikaja kwenye mechi ikaonekana hivyo hivyo unamsukuma tena, akawa amesukuma alafu bado akakaza. Kwa watu waka reflect na ile issue. Mazoezi ambayo umeanza na Pacome, ukimwangalia ulivyoanza naye na sasa hivi tofauti wake ukoje?
Kwanza kabisa nizungumze hili, mimi kabla ya kuanza kumfundisha mchezaji wa mpira pindi ambapo anakuwa ananitafuta kupata training kutoka kwangu mimi, huwa kwanza namuomba nipe muda. Kama yeye anataka kufanya mazoezi na labda kama anataka kuanza kesho, mimi nampa muda, sianze ile siku ambayo ameitaka, anipe hata siku 3 4 mbele. Namuomba nipe huo muda kwa sababu najaribu kuangalia madhaifu yake ya uwanjani, siangalie yale mazuri. Nataka naenda kulifaa mechi zake zote za nyuma, zile mechi zake kubwa kubwa. Kwa napokwenda kulifaa maana yake naangalia madhaifu aliyokuwa nayo mchezaji kabla ya mimi kuanza kumtrain, ndipo naenda kuyafanyia kazi yale madhaifu yake. Kwa hiyo kwa Pacome au sio tu Pacome au kila mchezaji, naenda kuangalia je, mchezaji huyu ubora wake uko wapi na madhaifu yake yako wapi. Kwa hiyo mimi nakwenda kumtrain yale tu madhaifu aliyokuwa nayo. Kwa kila mchezaji najua madhaifu yake yako wapi. Kwa hiyo kwa Pacome nilikuja kugundua ni mchezaji ambaye ana speed, ana kasi sana. Lakini nilikuwa najaribu kuangalia huyu alikuwa amekosa kidogo strength, alikuwa amekosa stamina. Kwa hiyo ni kuanza kudili na stamina ya Pacome. Na stamina ya Pacome nilipoanza kudili ndo nilianza na lile zoezi kwamba mtu akikusukuma ushindwe kwenda chini, yani uwe na nguvu ya kutosha. Na ndio maana mliona kile kitu ambacho nimemfundisha na uwanjani kimekwenda kutokea vile. Lakini baadaye ungeweza kumsukuma angeweza kuanguka kama hajafanywa training ya namna ile. Yeah.
Sawa. Na kuna yale mazoezi, kuna siku nimeona ulikuwa unamfundisha anainuka, unamwambia inuka inuka inuka.
Yes. Yeah.
Yale alikuwa anasaidia. Na chini ukaandika lakini pia faida zake.
Yeah. Ina faida nyingi sana. Yale mazoezi ni full body workout. Yana mazoezi kwa ajili ya speed, mazoezi kwa ajili ya mind, mazoezi kwa ajili ya stamina, mazoezi kwa ajili ya full body balance na mazoezi kwa ajili ya nguvu pia. Nguvu za miguu. Kwa hiyo ni mazoezi muhimu ambayo yanasaidia kila kitu kwa mchezaji.
Okay.
Yeah.
Chama jana amefunga na ametoa assist.
Yes.
Wakati unamwangalia Chama anacheza, uliona impact yoyote ya mazoezi yako pale?
Kubwa. Kubwa sana.
Kipi kimeongezeka?
Chama ni mchezaji mwenye nguvu. Alikuwa ni mchezaji mwenye nguvu, ana stamina na ana akili ya kujua namna ambacho anakifanya, lakini alikuwa amekosa speed. You understand? Eh? Kwa mimi nimeanza kudili na Chama kuitafuta speed yake, wepesi ambao ndo Chama alikuwa anautaka. Kwa wepesi ambao Chama alikuwa nao na jana umeuonesha pale, na mazoezi ambayo mimi namfundisha ya wepesi na speed ndo yameonekana pale jana. Yeah, kwa hiyo mchezaji akifanya vizuri mimi huwa nafurahi, hususan mchezaji ambaye nakuwa mimi namfundisha mazoezi, nakuwa najisikia furaha sana.
Sawa.
Yeah.
Au umeanza nao huu msimu ulivyoanza au before msimu?
Nimeanza nao muda mrefu sana kabla ya msimu. Yeah.
Okay. Natamani kufahamu kitu kimoja, wakati hao wana makocha wao, lakini pia wana timu zao ambazo pia zinajulikana. Wakati unaanza kufanya nao kazi au wanakutafuta kufanya nao mazoezi, labda kuna taarifa yoyote ambayo unahitaji kutoka kwenye timu zao ili kupata ruhusa ya kufanya nao mazoezi, au inakuwaje? Au inakuwa tu kama mimi mtu wa kawaida?
Hapana. Mimi ni personal trainer wa kila mtu. Mimi ni personal trainer wa kila mchezaji. Umeona bwana. Kwa hiyo Mchezaji ananifuata yeye binafsi, sifuatwi na timu. Kwa mchezaji ambapo anakuwa ananifuata binafsi, mimi nadili naye yeye binafsi, siwezi kuihusisha tena timu yake. Kwa timu yake heshima yao ni kubwa, lakini na kwangu mimi pia nadili nao binafsi. Kwa hiyo sihusishi timu yake yeyote. Yeah.
Sawa. Turudi kwa Pacome, kuna kitu nataka uniambie. Pacome umefanya naye mazoezi, lakini licha ya progress ambayo umeiona, kitu gani ambacho ukisema uandike hapa chini cha kuendelea kumkazania sasa hivi utaandika nini?
Pacome ni mchezaji mcheshi. Ni mchezaji ambaye anaujua mpira, ni profesa wa mpira. Hata mimi pia mbali na watu kumuita hivyo, lakini pia namuita ni profesa wa mpira. Yaani ni mchezaji ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Ni mchezaji mwenye upeo, ni mchezaji asiyekuwa na matamanio ya kufunga, ni mchezaji ambaye ana matamanio pia ya wenzake kufunga. Kwa ni mchezaji ambaye anaujua mpira kindakindaki, niseme hivyo kwa lugha ya Kiswahili. Hilo ndilo ambalo naweza nikalisema kwa profesa wa mpira Pacome.
Sawa.
Yeah.
Natamani kufahamu tena kitu kingine. Nimeona hiyo progress ya Pacome, lakini pia na progress pia ya Chama ambayo imeendelea. Kuna mchezaji gani mwingine ambaye labda hujawahi kumpost na umeshawahi kufanya naye mazoezi?
Wachezaji wote ambao mimi na post ndo wao ambao nafanya nao mazoezi, lakini kuna wengine ambao wanakuja wakubwa tena sana tu ambao nafikiri naanza kuwa train kuanzia wiki ijayo. Pia wengi mtawaona, wengi sana wanakuja na watakuja kuanza sessions na mimi. Wengi wachezaji wote wakubwa watakuwepo kwangu.
Mwitikio umeuonaje sasa? Maana naona kama watu wameshtuka sana walivyoona progress za hawa wawili.
Mwitikio ni mzuri kwa sababu mimi ni personal trainer ambaye najua nini ambacho nakifanya. So na wao pia wanakuja kwangu kwa sababu wanajua huyu ni personal trainer ambaye anajua nini ambacho anakifanya. Mimi ni mkali, ni personal trainer ambaye nina matamanio ya wao kuweza kufanikiwa zaidi kwenye majukumu yao ya kikazi. Kwa hiyo wao wanajua kabisa hapa tupo kwenye mikono salama. Kwa hiyo hata mwitikio ni mkubwa kwa sababu wanajua anakwenda kwa Denzel Trainer, ni personal trainer ambaye yeye amenyooka. Anaijua kazi yake kuifanya kwa ufasaha zaidi. Yeah.
Kwa upande wa lugha inakuwaje? Mimi naona Pacome anaongea Kifaransa na wewe unaongea Kiswahili. Inakuwaje hapo kwenye kuwasiliana?
Tunapiga Kiswanglish. Yeye kidogo Kiingereza sio sana, kwa tunaelewana kwa vitendo. Kwa mimi namuonesha vitendo na yeye anafanya.
Zile 1 2 3 anaelewa.
Anaelewa, anapambana naye hivyo hivyo. Anajua tu kabisa hapa trainer wangu hapa anahesabu hapa. Kwa hiyo ananielewa.
Nikasema Pacome kumbe anajua hesabu.
Anaelewa kwa sababu nishamzoesha tena 1 2 3, kwa anajua hii moja, hii ndo 1, hii 2, kwa hiyo anaelewa. Yeah.
Nimeona Chama anafanya mazoezi na mke wake. Na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanafanya nao mazoezi, au ilikuwa tu ni moja kati ya kipande cha mazoezi ambacho bali alikuja naye au vipi?
Lile zoezi baada ya Chama kumaliza mazoezi yote kwa siku, kwa lile ni zoezi mimi nililiita ni finisher kwake yeye Chama. Tulikuwa tumeshafanya mazoezi mengi sana. Kwa na yule mwanamke wake yeye pia naye anafanyaga mazoezi mara moja moja, anakuja kwangu na mtrain. Kwa siku nikaona sio mbaya, badala ya kunyanyua weight kwa nusu mweke shemeji hapo kwenye mgongo, fanya naye squats. Shemeji ana kilo 62, wewe fanya naye squats hapo sasa, wewe shemeji nione kama je uwezo unao. Kwa akamweka na uwezo akaonesha, akafanya naye squats vizuri.
Lakini mwisho alikuwa anashindwa.
Hapana kushindwa, mimi ndo nilimwambia inatosha. Kwa nikamwambia endelea, angeendelea. Mimi ndo nilimwambia inatosha kwa sababu nilikuwa nataka reps zile 15. Kwa ningemwambia 20 angeendelea mpaka 20.
Sawa. Hao watu wamekuwaje, marafiki au wakina Pacome na Chama ni wachezaji?
Kina nani? Unapokuwa kwenye timu moja nyewe mnakuwa marafiki, sio maadui, ni wanafamilia. You understand? Kwa ni watu ambao wanazungumza vyema kabisa, mimi nawaona ni watu ambao wanakutana gym. Chama anapotoka Pacome anaingia, wanakutana, wanapiga story. Pacome anapotoka Chama anaingia, wanapiga story. Umeona bwana, sometimes wanakutana wote. Kama Mungu akijali wiki ijayo anakutanisha wote.
Wawili.
Pacome, Chama, Mohamed Hussein, nakutanisha wote kwa watafanya mazoezi pamoja wiki ijayo.
Okay.
Kwa sababu kama Chama alikuwa anacheza na Mohamed Hussein, kwa ni ndugu kabisa wote wakati wako Simba. Kwa hiyo hakuna shida yoyote.
Mimi nina swali. Mchezaji anatakiwa awe na kilo ngapi? Yaani anatakiwa asizidi kilo ngapi na asipungue kilo ngapi?
Actually asizidi kilo 80 ni mchezaji.
Mchezaji. Anakuwa mzito sana.
Asizidi kilo 80, akizidi kilo 80 anakuwa mzito zaidi. Yaani amezidi sana kilo 80, lakini acheze kwenye kilo 70, 75, 68 hapo.
Denzel huyu ana 80 huyu. Sababu mbona huyu hafai kuwa mchezaji?
Anaweza kuwa mchezaji kwa timu za mtaani na yeye pia ni mchezaji.
Ulikuwa unazungumzia wachezaji gani hapo?
Wachezaji wa timu za kulipwa.
Sasa kama Pacome saizi awe na 80 tutatoboa?
Unatoboa, si unaona mazoezi ambayo namfundisha yale. Anatoboa, anakuwa mwepesi.
Kumbe naweza kuwa mnene lakini mwepesi.
Shida sio unene, shida kilo.
Naweza kuwa na kilo nyingi lakini mwepesi.
Unaweza kuwa unataka ukawa na kilo 100 lakini mwepesi. Kilo ni mifupa, sio nyama.
Sio nyama. Kumbe unene pia ni changamoto nyingine.
Unene ni changamoto, sio nyingi, changamoto kubwa, ni lazima upungue ili kujiepusha na maradhi yasiyoambukiza.
Mimi wa kwanza.
Pungua. Ili kujiepusha na maradhi.
Na wenzangu hapo.
Yes.
Cameraman ndo at least atapona.
At least anapona vibaya sana. Kitu anatakiwa afanye mazoezi ya kubuild muscles kidogo.
Ajaejae.
Ajaejae kidogo.
Hivi kwa nini watu wanatakiwa wajaejae?
Mazoezi ni afya.
Mtu anatakiwa kuwa mwembamba tu kama vile.
Anatakiwa huyu akiamua anaweza kufanya mazoezi yake ya kukimbia pia. Lakini kwa mtu mwembamba sana kama unataka kufanya mazoezi basi build muscles kidogo. Mwili uonekane ujae kidogo.
Okay.
Ada, kuna mtu labda anataka kujifunza, anataka kuja kwako, yaani mnafanyaje, mna bargain nini vipi kwenye, au kutokana na uzito wake unaangalia nini kwenye ku range price wise,
Kiwango cha chini cha ada.
Ada ni moja tu kwa wanafunzi wote. Ada ni 1,200,000 kwa mwezi. Ndio ya kumlipa Denzel Trainer, na unalipa ada ya miezi mitatu ni advance. Kama unataka gym unajilipia wewe mwenyewe. Miada yangu ni 1,200,000 kwa mwezi kwa kila mwanafunzi.
Na
na anatakiwa kulipa?
No bargaining, kila siku.
tunakutana kila siku. Okay.
Monday to Friday.
Na kama wakina Pacome unakuta leo hawapo, kesho wapo, inakuwaje?
Wanalipa kwa sessions. Kwa kama Pacome anakuja labda mazoezini mara mbili kwa wiki, yeye analipa ada ya mara mbili kwa wiki. Kwa ada ya mara mbili kwa wiki anajumlisha kwa mwezi mzima. Kwa ananilipa. Yes, kwa mimi jukumu langu darasa.
Okay.
Tu bana, tuna ratiba hapa saa ngapi asubuhi? Njoo mazoezini, simu napiga mimi.
Na session moja ni kiasi gani?
Session moja kwa mtu mmoja ni 150,000 kwa siku, lisali moja. Yeah.
Mara ya mwisho Chama ulifanya naye mazoezi ya aina gani? Ukiachilia na ile posti ambayo ulipost ukiwa unaongea naye, kitu gani ambacho ulifanya naye na ukakiona amekifanyia kazi kwenye mazoezi, kwenye mechi ya juzi?
Kwanza kabisa Chama ni mchezaji ambaye ni msikivu sana. Nikimwambiaga kitu huwaga ananielewa na ananisikiliza, nampenda kwenye hilo moja. Kwa hiyo tulifanya mazoezi ya speed sana na wepesi. Kwa hiyo nilimwambia Chama, mimi ninachokitaka kwako ni goli. Kama hujafunga nataka assist ambayo itazaa matunda. Na alinisikiliza, aliniambia sawa coach, nitafanya hivyo. Na kitu kilichotokea jana ndio kile ambacho nimemwambia. Nilimwambia kama hujafunga wewe basi nipe assist za goli ili mradi kazi yangu iweze kuonekana, mimi nilichokifanya kimeonekana pale. Na ndicho Chama ameweza kukifanya pale na nimefurahi. Nimfanyisha mazoezi ya speed, mazoezi ya pumzi, na jana wote tumemuona Chama amecheza sana, amekimbia sana, ametia assist 4 pale. Umeona bwana. Lakini mbali na kutia assist amefunga. Nafikiri goli la pili amefunga Chama na mengine yote ametoa assist. Kwa mimi binafsi yangu najivunia sana. Mwanafunzi wangu wa kwanza Pacome Zouzoua ametia goli lake la kwanza, Chama ametia goli la pili na ametoa assist 4. Basi kwangu mimi ni burudani. Kwa siku kama leo namsubiri tu Mohammed Hussein Tshabalala kuangalia kwenye mechi yake ya Simba atafanya nini.
Okay, na hivyo ushampa masharti yake?
Yeah. Lazima nimwambie mimi ninachokitaka kwangu nyinyi wanafunzi wangu wote mfanye vizuri. Kwa wao ndo wananifanya mimi nakuwa nafuatilia mpira kila leo, na nafuatilia mpira, nafuatilia wachezaji wangu tu ambapo wanakwenda kucheza. Sifuatilii mechi zao. Mimi nakwenda kufuatilia wachezaji wangu tu ambao nawafundisha. Kwa nakwenda kuangalia wao tu.
Okay.
Hey.
Sawa. Hapo kwa Mohammed Hussein ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwanza ni wagumu, hawapati, hawanaga injury na hawachoki, yani anacheza non stop.
Yes.
Mazoezi gani ambayo unafanyaga naye sana?
Mohamed Hussein yule ni mchezaji ambaye ana nguvu, ana akili, ana spidi, ana pumzi sana. Kwa Mohamed Hussein mimi namboresha. Pale anapokuwa alikuwa anakwamia mimi namuongezea awe na spidi, awe na nguvu, awe na pumzi maradufu zaidi. Kwa mazoezi ya Mohamed Hussein kama mazoezi ya Simon Msuva tu. Umeona bwana, wale ni wachezaji ambao wana nguvu, kwa mimi nawaongezea na wapa booster. Pale ambapo wao wapo mimi nawaongezea awe na nguvu maradufu, pumzi na spidi maradufu zaidi.
Okay. Na matunda yake unayaona.
Nayaona na furahi. Kwa lazima niwaangalie wale wachezaji wangu. Kwa siendi kuangalia timu zao. Maana kwenda kuangalia wanafunzi wangu tu basi.
Boko bado anafanya mazoezi?
John Bocco bado sasa hivi hajafika kufanya mazoezi, lakini nimeshawasiliana naye, nafikiri wiki mbili zinazokuja akiweka ratiba zake sawa atakuja pia.